Simba imekuwa hovyo kwenye maeneo yote ya mchezo. Hovyo, poor.
Sio kwamba walizidiwa, wenyewe walikuwa ovyo.
Walikuwa hovyo kwenye maeneo mengi ya mchezo. Kwenye eneo la kujilinda Simba ameruhusu goli 3. Kwenye boksi la kushambulia, kwa maana ya boksi la timu pinzani, Simba hajafunga goli hata moja. So umeelewa? Na mimi nimekuwa nikizungumza kwa mfano kuhusiana na shilingi sita ya Simba, Ismail Sawadogo. Nimezungumza mara nyingi. Lakini wakati fulani ukizungumza kuhusiana na Sawadogo na madhaifu yake, kwa sababu inakuwa ni mechi dhidi ya Ihefu, mechi dhidi ya Singida Big Stars ambayo eventually Simba atakuwa ameshinda, sometimes mashabiki wanakuwa hawakuelewi. Si kama umeelewa hapo? Yaani nikizungumza madhaifu ya Ismail Sawadogo kwenye mechi na Ihefu ambayo mwisho wa siku Simba ameshinda, mashabiki hawatokuelewa. Lakini nafikiri nikizungumza leo kuhusiana na mapungufu ya Ismail Sawadogo kwenye mechi ambayo mnyama amechukua 3, nafikiri mashabiki wanaweza wakakaa wakakusikiliza vizuri na wakakuelewa.
Sawadogo atoshi.
Sio kiungo ambaye Simba wanamhitaji hasa kwenye gemu ya ukubwa kama wa leo. Umeelewa? Mechi ya ukubwa kama leo unahitaji shilingi sita ambaye anaweza akaingia sakafuni akachukua mali, umeelewa, akaanzisha mashambulizi. Shilingi sita ambaye anaweza akaingia sakafuni akagongana na watu, umeelewa, akachafua pale katikati. Sio Ismail Sawadogo, anaonekana hayuko fit. Sio? Lakini pia hata the moment ambayo yeye mwenyewe binafsi anakuwa na mali mguuni, bado hata distribution yake kwa maana ya kupasia very poor. So umeelewa, mwalimu ameliona hilo. Kipindi cha kwanza amefanya substitution, amuingiza Jonas Mkude ambaye of course huwezi kumlaumu. Jonas amekuwa haonekani kiwanjani. Umeelewa? Kwa hiyo na yenyewe amekuwa hapati game time. Hana match sharpness, hana match fitness. Huwezi kumlaumu Jonas Gerard Mkude.